Moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wake mdogo wa 18. Haleluya. Anatuambia njooni tusemezane. Kwanza, njooni tusemezane. Ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitaziosha ziwe nyeupe kama nini? Pamba ama theluji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni upendo wa aina gani kama huo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada akatuleta kwenye Ezekieli hiyo 37. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haezi takia mema kitu kilicho kibaya. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi toka asubuhi nyumbani mwako kwenda kutafuta hasara. Haleluya. Na huwezi toka asubuhi nyumbani mwako kwenda kufungua biashara ya hasara. Haleluya. Ni kwa nini unaipenda? Kwa sababu ina faida na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu kuanzia asubuhi, msingi ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua nami kitabu chake cha Zaburi 133. Psalms 133. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitahubiri tukisemezana. Haleluya. Nataka nihubiri tukisemezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kupitia mahubiri wengi huenda wataichukulia kwamba ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia kusemezana kuna jambo moja utanielewa na huenda utaniuliza swali. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 133. Msomaji, natumai wasomi tuko wengi, walimu wa hili neno tuko wengi. Psalms 133. Kabla usome, inua kitabu chako na kalamu yako. Inua kitabu na kalamu tafadhali. Halo, inua kitabu na kalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hebu inua simu yako juu. Kila mtu ainue simu. Inua simu. Hii kanisa kila mtu ako na simu, msidanganye. Ni mtoto peke yake hana simu. Si ndio? Inua simu juu. Mela, inua simu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiangalia hizi simu zote zenye tumeinua, hakuna simu ambayo iko chini ya 10,000. Si ndio? Naongea ukweli, si ndio? Na hata kama iko chini ya 10,000, haiwezi nunuliwa shilingi 30 ama 50 hiyo simu. Na kitabu ni shilingi 30, kalamu shilingi 10. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaanzia shilingi 500 hadi 1000 zingine. Haleluya. Hiyo simu yake imebakisha pesa ngapi kumalizia kulipa? 12,000. Si ndio? Out of 22,000. Umelipa 10,000, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii 12,000 ni within 1 year. Kufikia mwezi wa 6 utakuwa umemalizana nayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ni pesa ngapi? 25 bob. Kalamu 10 bob, si ndio? Out of 12,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la kwanza nataka tuelewe maana ya neno. Na hilo neno tukishaelewa, tujadiliane tuelewe umuhimu ama maana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo una materials. Tasaidia msomaji kipaza sauti. Upendo una materials ama vyombo. Imeisha betri. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo una vitu ambavyo vinaashiria ama vinaonyesha kwamba hapa mahali kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo sio upendo tu pasipokuwa na vitendo, si ndio? Na vitendo ni vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Vitendo ni vitu vinavyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba haiitwi nyumba pasipokuwa na material, si ndio? Sasa upendo hatuwezi sema kila siku upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuonyeshi vitu vinavyoleta ama vinavyoitanishwa na upendo ama vinavyofanya tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi 133 mstari wake mdogo wa kwanza. Utasoma ni mistari mitatu tu. Nafuniki. So.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Armoni ushukao milimani pa Sayuni.
Mwa Haruni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amesemaje kwa Biblia yako? Maana amesoma yake, huenda yake inasoma vingine. Maana kila ambacho tunasoma leo na kila ambacho tulisomewa na kila ambacho tutasomewa hakina utofauti. Sasa kinacholeta utofauti kwa haya mambo ama kwa ile neno ambayo tulifunzwa jana na leo na kesho, kinacholeta utofauti ni wewe, sio neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinacholeta utofauti kwa neno la jana na la leo na la kesho ni wewe. Lakini Mungu ni yule yule, habadiliki. Akisema amependa, amependa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiingia ndani mwako, ukipenda utapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Tuanzie hapo. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Halo. Ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anatuzungumzia kuhusu upendo. Haleluya. Vile yeye anapokaa nasi pamoja, ako na sisi pamoja na Yesu, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema Bwana yu sehemu yetu, si ndio? Na sisi tu sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yu sehemu yetu na sisi tu sehemu gani? Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Kwanza ni kitu chema na kinapendeza ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. Sio pamoja. Kuna uwezekano leo tuko hapa pamoja, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini hatuko katika njia ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka mahali tumetoka wakati kipindi cha matangazo kikiendelea, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka unishike hadi wakati tuko hapa, uelewe umoja, walio pamoja kwa umoja na walio pamoja tu pasipo umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na umoja pana uwazi wa kila neno. Sio wanaokaa pamoja tu mama. Kuna nyumba ambayo watu wako pamoja, lakini kuna mtu ameshakata tiketi ya kwenda Katari na wako pamoja tu, sweetie baby honey iko tu, lakini kumbe honey kwa mwingine ilishamwagika, mwingine analima mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako pamoja, haina shida, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya wao kuwa pamoja, umoja haumo ndani mwao. Siku moja siku moja, wacha tu siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kile mwenzake anachokiwaza ama kile anachokipanga hakiko pamoja na yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaweza kuwa hapa pamoja, lakini je, tunapokuwa pamoja, umoja uko katikati yetu? Kwa hii kanisa tuko viongozi wengi, Na tuko na vitengo vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati tunapokaa kwenye huo uongozi, Bwana Yesu asifiwe sana, huenda tuko kwa ajili ya mazungumzo fulani, tuko pamoja, si ndio? Tumekaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada matokeo ya yale mazungumzo, je, Bwana Yesu asifiwe sana, umoja umo ndani mwetu? Haleluya. Jambo la kwanza nataka nikuibie siri leo, wewe kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui nitumie mfano gani. Nataka niseme hivi, utanielewa vile utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuita kiongozi sio uongozi. Shika hapa. Kuitwa kiongozi sio uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuitwa mkubwa sio ukubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuitwa msomi sio masomo. Unayosoma na una masomo si wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiongea ni kama amezaliwa leo. Haleluya. Paulo mwenyewe anasema, ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake mdogo hapo wa 16, anasema wakati alikuwa mtoto, sikia, ni mtu mzima alikuwa anafanya vitu za kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa anaongelea utoto wa kuvaa pampers. Hapana. Alikuwa anaongelea mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati nilikuwa mtoto, nilikuwa nafanya vitu kama mtoto. Nilikuwa nawaza kama mtoto. Lakini wakati nilipojielewa kuwa mtu mzima, nikaacha mambo ya kitoto, sasa nafanya mambo ya mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuitwa kiongozi, Bwana Yesu asifiwe sana, sio uongozi. Unaweza kuwa kiongozi, haleluya, na ushinde kuongoza. Nipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza itwa kiongozi na ushindwe kuongoza. Unaweza kuwa na hekima ya kuongoza na ukose upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa na hekima ya kuongoza zaidi, haleluya, lakini ndani mwako hamuna upendo. Tuko pamoja, lakini umoja haumo ndani mwako. Kuna wale ambao unachagua kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wengine watasikizia kesho. Haleluya. Kuna wale ambao unachagua kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa kiongozi, lakini maongozo yako, kuongoza kwako, kwanza wacha kila ambacho nimesema nimesha, unajua unajiongoza. Kila ambacho umeamua ati hakuna any comment. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huo sio uongozi, wewe ni kiongozi kivyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake mdogo wa 14 na 5 ukielekea na 6, anatuambia, sikia. Upendo haujitafutii mambo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upendo kwanza haujitakii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla wewe upate chako, haleluya, mwingine tayari ako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla wewe upate chema kwako kinachokufaa, mwingine kule anashangilia. Hakika tungepata kiongozi kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungepata mtu kama huyu, watu wote tungekuwa mbali. Mstari wake tulikuwa tunazungumzia Zaburi 33 mstari wake mdogo wa kwanza tunapoendelea, inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ati ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde la vazi lake. Mstari wa 3, ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikaamuru baraka, naamu, na hata uzima wa milele. Kuna mtu anaelewa umande? Kuna mtu anajua umande? Umande ni nini, Levi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamka kitambo, tulikuwa tukiamka asubuhi tunapoenda shule, njia za nyumbani unazielewa ni twembamba, alafu huku kando ni nyasi. Hasa wengi wetu, nikiwa mmoja wao, hatukuwa tunaoga ndio tuende tulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunatoka shuleni jioni, unaenda kwa mpira, unaenda kutenya, unatoka kwa kisiagi, unga unalala hivyo. So ukiamka asubuhi, Bwana Yesu asifiwe sana, huenda jana hukushughulikia maji, unaelewa nyumbani usipoenda maji hautaoga. Kila mtu anaoga maji yenye ameenda, si ndio? Si mnaelewa maisha nyumbani? Unaoga yale maji umeenda, si ndio? Sasa wakati unaamka asubuhi, unapofika kwenye ile njia, Bwana Yesu asifiwe sana, hapo ndio unafanya nini? Unajiosha mguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo umeficha kale ka kimbo kamama kwa karatasi kwa mfuko. Ndio maana watoto wa shule vijana wengi ukiangalia mfuko ya kinyasa, Bwana Yesu asifiwe sana, ilikuwa ni mafuta tupu, usifikiri ni KDF, ilikuwa mafuta ya kimbo tunajipaka asubuhi tukienda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ati palipo na umoja ni kama umande ushukao milimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na umoja, sikia, palipo na umoja, palipo na umoja pana upendo. Hata kutokee dhiki, hata mwenzako akosee namna gani, hautasikia ugomvi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tazama umande, hata kuwe na kiangazi aina gani, ukiamka asubuhi utapata maji kwa nyasi, si ndio? Hata kuwe na kiangazi aina gani, mama, hata mvua ikose kunyesha miezi 3, ukiamka asubuhi utapata maji kwa nyasi. Hivyo hivyo ndio mahali palipo na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kutokee shida haitaonekana kama ni shida. Haleluya. Hata mwenzako akosee, hautaona hata makosa, utatanguliza upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Palipo na upendo hakuna chochote kinanyauka. Palipo na upendo hakuna chochote kinachoshindikana. Kila jambo mnalotenda linawezekana, maana mumekaa pamoja kwa umoja, na chochote mnachofanya mnakifanya kwa umoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Palipo na upendo hakuna chochote kisichowezekana,
maana upendo ni Mungu mwenyewe, na palipo na yeye hakuna lolote lisilowezekana. Yohana 1 mstari wake mdogo wa 3 akasema hivi,
na kwa yote yaliyofanyika duniani pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani mwake huyo neno ndimo mlimokuwa na nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na popote nuru lilitawala, giza halikuweza chochote.
Kwa hiyo palipo na upendo
hakutapatikana chuki wala fitina wala masengenyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Palipo na upendo hakutapatikana
ati alifanya, leo hii tusimweke hapa, atafanya tena. Aliongea, leo hii tukimweka hapa tena ataongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na upendo, upendo hauna kumbukumbu ya mambo ya kale. Haleluya. Maana ni Mungu mwenyewe. Niko katika Wakorintho 13 mstari wake mdogo wa 14 nikiteremka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 4. Amina.
Palipo na upendo hapana kumbukumbu ya mambo ya kale.
Ati ulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulifanya. Ulifanya. Nataka niongee na wamama wa nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii mambo ya alifanya, ulifanya nikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulifanya nikanyamaza.
Ikiwa Mungu yuko ndani mwako,
yeye huyo Mungu ambaye unasema kila siku Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yuko ndani mwako, Bwana Yesu asifiwe sana, hakumbuki ya jana. Na ikiwa yuko ndani mwako, kunaendaje ukakumbuka ya jana? Haleluya.
Ikiwa huyu Yesu ambaye anazungumzia upendo yuko na yeye aliyekufa kwa ajili yetu, akasema wale yeyote amwaminie
ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa uliokoka kwa kumwamini, yuko ndani mwako. Haleluya. Akiwa ndani mwako, mambo ya jana kwa mumeo ama kwa watoto wako ama kwa jirani yanafanya nini ndani mwako?
Yeye yule uliyemkiri ya kwamba yeye ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa yuko ndani mwako, yale ya jana kuhusu mama yako ama baba yako yanafanya nini ndani mwako?
Yanafanya nini? Ufunuo, Revelation, Ufunuo 2 mstari wake mdogo wa 4. Akatuambia,
kumbuka, kumbuka nina neno na wewe leo.
Ni Yesu anasema,
leo hii nina neno na wewe. Kumbuka yale matendo ya kwanza. Siku za kwanza ulikuwa na upendo wa dhati.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako angekosa kuja kanisani, ungelazimika kumpigia simu kama hujui kwake. Tuliachana last year. Nani mwenye ameinua simu akapigia mwenzake, dada, tangu tufungue mwaka tujakuona? Inua mkono. Inua mkono. Tangu tuachane mwaka 2025, leo hii tuko mwaka 2026. Nani ameinua simu akampigia mwenzake, dada mwenzangu, tangu tuanze mwaka hujaonekana, uko wapi? Uko wapi? Yuko? Tumeokoka kila siku, si ndio? Mama kanisa, tumeokoka, tunaenda mbinguni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokoka kabisa, tunaenda mbinguni.
Nani huyo? Siku za jana kwanza, wakati
ulikuwa wawili, mama Pastor Caleb angekosa kuonekana hata practice, wacha Sunday, siku ya mafunzo practice akosekane kuingia, ni mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Simu zenye zitanifuata, simu zenye zitafuata huyo mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu mwingine alikuja, sasa watu ukiondoka tuko na huyu mwingine. Watu ukienda enda tu tuko na huyu mwingine ataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Sasa mwaka jana ulikuwa mtu mwenye upendo wa dhati. Ulikuwa mtu wa kujulia mwenzako hali.
Yesu alitembea, alienda hadi nyumbani kwao. Hata mahali hawakumkaribisha, aliingia. Aliwatafuta popote walikuwa wamepotelea. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na ikiwa tuliamini kwake, yuko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona tusiende kutafuta wala hata mahali walipotelea? Ukisoma Mathayo 10 mstari wake mdogo ni wa 4, kiteremka hapo chini, anasema, sikia, ninawachagua enyi wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mwende ulimwenguni mtafute kondoo aliyepotea, mumrejeshe katika nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatupatia mambo mawili. Na mnapotembea kule njiani, haleluya, msiende katika nyumba za Wasamaria kutafuta misaada. Haleluya.
Wala msitembee katika njia za mataifa.
Leo hii ngoja siasa ndio inakuja, utasikia wamama, chair lady wa wamama, hii plot huyu anatuongoza kwa Meja Dongo. Hii plot nyingine huyu anatuongoza, ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja.
Na tumeacha kondoo wa nyumba ya Israeli
wanapotelea kule nje. Tumepoteza upendo wa Yesu, tumeweka upendo wa mwanadamu mbele. Haleluya. Tunatafuta vitu visivyo na uhai. Tumeacha kilichotuleta hapa duniani. Tumeacha tulichoteseka kwa ajili yacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeteseka kwa ajili ya huu wokovu. Umefika, neema hii imekushukia. Umepata huenda cheo mahali umekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipopokea basi yote yanawezekana. Haleluya. Anasema hivi, Ufunuo 2 mstari wake mdogo wa 4 anasemaje? Natumai tuko hapo. Inasemaje? Soma tu, nitakusikiza.
Lakini nina neno juu ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo,
sikia, usipofanya hivyo,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Funikia hapo.
Usipotubu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikia. Wacha venye anasema kuna watu hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitwa viongozi kwa wanadamu, lakini Mungu alishatufuta kitambo. Kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I tell you something? Haleluya. Ni mara ngapi umekalisha kikundi tufanye kitu fulani hawafanyi? Ni mara ngapi? Na sio ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo Mungu anasema hivi. Haleluya. Kumbuka ni wapi ulikoangukia. Ufanye haraka utubu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipotubu naja upesi kuondoa huo uongozi ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumbuka upendo wa kwanza.
Mama, wacha kabla uwekewe mkono kuanzia leo ni kiongozi hii. Ai mama, ulikuwa na upendo uwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haungetoka kwa hii kanisa kama haijaoshwa Sunday. Hata kama sikukuwa, hata kama mimi ni mgeni, haungetoka hapa kama kanisa haijaoshwa. I'm right. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuanzie hapa. Leo hii tumezungumzia kuhusu kujenga hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako unapotoka asubuhi, tunaporudi huko saa hii, mama, hata marashi umeweka na hakuna mtu ako huko, na utarajii mgeni, si ndio? Ni wewe tu unarudi huko, wewe mwenyeji, si ndio? Lakini huko hata wamuosha sahani, chakula umeshaandaa, ukifika utakula hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kabla uitwe kiongozi, kabla uitwe mchungaji,
mama, ulikuwa unajituma zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenda ile jagi ingekaa hapo, ingekuwa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano. Mstari wa pili, soma hiyo mstari wake wa 5. Soma mstari wa 5. Tusikie nasemaje.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu.
Ukatubu.
Ukayafanye matendo ya kwanza.
Sikia, ngoja funika hapo.
Basi kumbuka ni wapi ulikoangukia, ukatubu na ukafanye mapenzi ya kwanza.
Sie tuendelee? Hapana. Mama, utaanza kulaumu hapo watu wanakudharau. Mzee Mkristo, utaanza kulaumu hapa watu eti wanakudharau. Hawakudharau, wanakupenda zaidi. Ni wewe haupendi. Wanakupenda zaidi. Maana ingelikuwa hawakupendi, wangeshatoa mjadala kwamba huyu hafai katika uongozi. Lakini wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumeambiwa hapa, wewe kusamehewa pasa hata ni wewe kumbuka tu. Haleluya.
Rejesha upendo wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kwa ndoa zetu tunatembea tukisema tumerogwa. Tumerogwa, huyu jirani sijui nini, nilikuja hapa na amani, sasa sina amani. Kumbuka. Kumbuka ni lipi ulikuwa unatenda, leo hii hautendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kumbuka upesi na haraka.
Na usipotenda naja upesi kuondoa kile kinara kilicho ndani mwako. Kinara ni ule uongozi. Funga hiyo maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasemaje mstari wake wa 6? Ehe. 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 Na ngoja hapo. Hii kitu tusoma la Sunday. Ilikuwa mstari. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona linajirudia liko na sababu. Haleluya.
Lakini kumbuka,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninajua kwamba unayachukia matendo ya Wanikolai, na mimi Mungu pia ninayachukia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anajua unayachukia, hata Mungu pia anayachukia. Vile unachukia asiye na upendo, na Mungu pia anachukia asiye na upendo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na je, unapochukia wewe uko na upendo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe unachukia, unasema
hawanisikii. Wewe kilichofanya hawakusikii mwanzoni, walikuwa nakusikia ama hawakuwa nakusikia? Bwanangu siku hizi ni mjeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilicholeta ujeuri ni nini? Kilicholeta ujeuri ni nini? Mume wangu siku hizi, mke wangu siku hizi, kilichofanya hiyo mke wangu siku hizi, Bwana Yesu asifiwe sana, kilitokea wapi? Siku hizi hata ukiambiwa nipeleke sokoni, nimetoka kazi nimechoka. Kitambo hata ulikuwa unafanya kazi kama punda, unamwambia ngoja tu nitakuja nikupeleke soko. Usijaribu kutoka hii nyumba, nakuja tu leo hii.
Unajua uko nje tumesumbuka na makazi, uone umekaa tu hapo, enda sokoni ama uache.
Bwana Yesu asifiwe.
Enda sokoni ama uache.
Ataacha na ataacha kila kitu, kila ambacho alikuwa anafanya. Utaanza kusema mke wangu siku hizi amegeuka. Chanzo ni nani?
Chanzo nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukumbuke ni wapi tulikaangukia, tuanze kutenda yale ambayo tulikuwa tunatenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikia. Nifunulie Waibrania 13 mstari wake mdogo ni wa kwanza. Aha.
Upendano wa ndugu na udumu.
Soma vizuri.
Upendano wa ndugu na udumu.
Oh, nitakuelewa. Nimeelewa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Upendano wa undugu. Haleluya. Na udumu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upendano wa undugu sio kwa majira. Haleluya. Sio kwa masaa fulani, sio kwa siku fulani, sio mahali fulani. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Msipendane wakati wa chama, sababu wewe ndio next kumwagiwa. Wakati mwingine anaenda kumwagiwa, unaanza kuleta vijisababu. Kwangu alikuja kama amechelewa, kwako pia anaenda kama nimechelewa. Wakati walikuwa wanakuja kwako, wangefanya kila kitu. Wakati sasa mwingine ni kipindi cha mwingine, unaanza kutoa vijisababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usilete upendo wakati
mazuri ni kwako, sasa unapenda zaidi.
Yakigeukia kwenda kwa mwingine, unaanza kutoa visababu.
Huyu fulani ile siku alifanya. Upendo hauna vijisababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo, aliye na upendo, mwenye upendo hatafuti mambo yanayomfaa. Hapana, anatafuta mambo yanayotufaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenye upendo hatafuti mambo yanayomfaa, ila anatafuta mambo yanayotufaa.
Maana ukiwa na upendo utakuwa na maono ya familia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi wako anasoma, utatakia na mwingine pia asome jinsi wako anasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jinsi wako anasherekewa, utasherekea na kwa mwingine pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wangu akapata A minor. Haleluya. Wako pengine ameangukia C ama B ama D. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaenda kwa mlima. Baba, hii nyota mtoto wangu narejesha. Ule alikuwa anaanguka, kumeendaje akapita leo? Narejesha hiyo nyota. Bwana Yesu, wacha niwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uende usome Isaya 58. Haleluya. Kuanzia penyewe ukiteremka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla uingie kwa maombi kama hayo. Haleluya. Sasa waache kutoka kwa wako, heri amepata C, atapata K. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maombi mengine Mungu hajibu. Maombi kama hayo hajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasemaje? Waibrania 13:1 hapo tu. Soma hiyo na usome 2. Namalizia. Ehe. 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 Ehe.
Malaika pasipo kujua.
Sikia. Upendo wa undugu na udumu. Na msisahau kukaribisha wageni, maana kwa njia nyingine wanawakaribisha malaika pasipo kujua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natumai hii nyumba yetu, hili kanisa halikosi mgeni kila Jumapili. Si ndio? Si ndio? Wageni wanasema wako wapi? Nani amewapigia simu? Hata mmoja, si ndio? Unajuaje kama hakuwa Mungu? Huenda wewe ni mkono, unajuaje kama yule alikuwa mguu? Tumezungumzia vifua mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa vifua mikavu kwa kukosa mkono ama macho. Macho imeingia bado hauna haja nayo. Nimetosheka. Tumeambiwa upendo hautafuti mambo yake mwenyewe, na upendo hautosheki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upendo ni mtu wako. Mtu ambaye ako na upendo ako na bidii kwa kutafuta mengine kwa ajili ya wengine. Anayetosheka hataki mwingine pia apate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
So kumbuka ni wapi ulikoangukia
na ukatubu. Usipotubu naja upesi kuondoa kile kinara. Haleluya. Tazama,
Yesu mwenyewe anasema Sisi hatukumpenda kwanza,
ndiye akaja kwa
ni yeye alitupenda kwanza, ndiyo ulimwengu ukamtambua,
ukampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unataka utambuliwe kwa uongozi wako, kwa Ukristo wako, kwa uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hutaki kupenda.
Wewe unataka wakutambue,
this is servant of God. Wewe mafuta, oh, servant of God. Na wewe mwenyewe hauna upendo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaki kukaa nao, hautaki kutembea na wao, hautaki kuwajulia hali. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umeokoka, mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mkristo. Hii chakula nimetafuta ni inanitosha. We mamaka na hata mtoto mamaka hajamuita surely. Sababu umeweka maji ya ugali. Nani enda angalia mamaka amerudi. Si ni jirani atamuita tu, usiwache akae tu akule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eti kwa sababu sasa umefanya kazi kwa jasho, sasa hutaki hiyo jasho ushiriki nayo jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sababu jasho, sasa hii jasho ni yangu na watoto wangu. Ile siku utagonyeka. Kuna siku utakosa kutoa jasho, ile jasho utakuwa unatoa itakuwa ya madawa, haitakuwa ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu atatoka hiyo siku aenda atoe jasho kwa ajili ya kutafuta na atapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto wako hawatakuwa na cha kukula. Haleluya. Maana wakati utakuwa unatoa jasho kwa ajili ya madawa ambayo unameza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watoto wako je, watakuwa wapi? Unaanza kujifariji na kitabu. Ati Paulo, Daudi akatuambia hajaiona mwenye haki watoto wake wakifanya nini? Wakiteseka, wakiomba mikate barabara, wala akikula na nguruwe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ulikuwa nacho, wa wenyewe walikuwa nakula na wako ama na nguruwe? Sasa unataka wako wakule na wake, wakati wake ulikuwa nacho walikuwa nakula kwa mapipa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue Biblia inatuambia nini? Utavuna ulichofanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumalizie hapa Yakobo 2 mstari wake mdogo wa kwanza. Maliza na hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama, upendo una vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai kwamba tunavyoendelea hautatoka jinsi ambavyo umekuja, na kile ambacho umefunza kuanzia asubuhi hautabaki bure. Yakobo, kuna mtu amefika hapo? Ehe. Sikia. Ehe. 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 Na huyu mwingine akae kwa mawe. Ehe. Sikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Msiwe wenye imani ama wenye upendo wa kupendelea. Eti ya kwamba tajiri akiingia hapa, mwenye pete ya dhahabu ama mwenye mavazi ama mwenye anajua kuguruma zaidi
kuliko mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnaangalia mchungaji na soprano yake hii hawezi toa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji, kuna tipa zimekuja, kalia hapa, kalia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Msio watu kupendelea eti kwa sababu yule mwenye uwezo
ameingia. Sasa tule tumasikini twenye tulikuwa tunawasumbua kwa vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tule twenye mkiambia tulete 40 bob kila Sunday. Ni kama wanaleta, ni kama wale. Sasa tumekuja mwingine mwenye anatoa mamilioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bas, Mungu ametumana. Wacha nikwambie. Haleluya. Wacha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona shilingi 10 mmeacha huko nyuma, mtaitafuta. Mtaitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hizi mamilioni zimekuja kununua karama zenu. Atazimwaga na waache mkiwa mikebe na aende nazo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kumbuka hiki ambacho mnakiweka kando kabla huyu milioni kuingia kilikuwa cha dhamana
kuliko milioni. Hata wenyewe mlikuwa mnafarijiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anabariki mdogo mwanzo mdogo. Si ndio?
Mlikuwa mnatiana nguvu, Mungu anabariki mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkaeka ingine mkasema ati tunajua kinachoanzia juu
ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo kinachoanzia chini
ni kile cha kumea na kuzaa matunda, si ndio? Bwana Yesu,
mkafarijiana. Lakini alipoingia mwenye dhahabu, mwenye mavazi mazuri,
basi umesahau mlisema nini? Kinachoanzia juu ni nini? Na kaburi limeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaburi limeingia. Mumesahau zile misemo na ile maandiko mlikuwa nayo mkifarijiana. Haleluya. Si limeingia? Siku ya kutoka itatoka nyote mkiwa chini, maana kaburi kuanzia juu zikiteremka, na kile kinacholisha na kilicho na matunda kinaanzia chini kiki.
Sasa wale ambao walikuwa maana, mkienda mikesha na wao, mkipanga vikao na wao, mama nani utafanya hii, mzee fulani utafanya hii. Sasa kuna wengine wamekuja wenye diploma, wenye
PhD wameingia, wananguruma kizungu kwa mapua. Sasa Wajaluo sisi wenye Kiswahili ya kusukuma sukuma na wengine huko chini huko, Bwana Yesu asifiwe sana, wenye Kiswahili ya volako hadi hapa ekaka hapa ekaka hapa ni peko. Haleluya. Mnaanza kusema this is poor, this is poor English, this is poor. Bwana Yesu asifiwe sana. We want learned people, learned people. This table we want learned people. This poor, can you sit behind? Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaa behind lakini wakigeuka hivi namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue watakaa lakini wakati wanageuka ni namba moja, mtawakuta kule wameongoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tusije tukaona mwenye uwezo.
Hapa leo tuko waimbaji, manabii wako hapa, wainjilisti tuko hapa, wachungaji, waalimu na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ndio tunatiana nguvu. Dada fulani wewe ndio utafunza, pasa fulani wewe ndio utahubiri, pasa fulani wewe ndio utaongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa atakuja mwenye tai, atakuja aliye na kola, ako na barua ya uchungaji, amesomea theology, ako na zote, amepita kila kitu, ameshinda hata uaskofu, ataingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni neno linasema tusiwe wao. Hasa wacha askofu atupangie. Askofu unaonaje hapa? Askofu unaonaje hapa? Na kila kitu kabla kifanyike, pasa ndiye alikuwa anapa. Akiingia askofu, unaonaje pasa na huyu anafaa kukaa hapa? Unajua nyinyi mmesoma sana kuliko kuhusu Biblia na Mungu anawafunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vingine ufunuo ambao ulikuwa wa kwanza sasa haufunuliwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ufunuo sasa umefanyika. Huo ufunuo wa kwanza sasa leo ni giza.
Sasa ufunuo ule mwingine
wa nuru umeingia. Unajua nyinyi umesoma sana, you are learned people. You come from New York, so please can you give us your programs, how we can do it here, whatever. Huyu mama anaweza ongoza hii, au mama kweli venye unamuona huyu mama na hii rika yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio rika, acha nikwambie. Haleluya. Uongozi ni mwito. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi sio rika, uongozi ni mwito. Haleluya.
Kuna katoto kanayesimama hapa kawaambie
mambo na mkifuata yanaenda through. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uongozi sio nini? Sio rika, ni mwito. Jambo la kwanza, wewe ambao uko na mwito ya uongozi,
jielewe. Who am I? And what I'm supposed to do. Mnaelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipi ninachostahili kukifanya?
Bwana Yesu asifiwe sana. So kumbuka, asije yule mwenye uwezo, na wewe ambaye kiongozi ama ambaye wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asije mtumishi mwenye mafuta zaidi
ukapoteza Mungu wako yule mdhaifu mwenye alikuwa anakutumia, ukamweka chini, ukaanza sasa wewe ndiye Mungu alikuwa anatafuta, na mwenye ulikuwa naye, kumaanisha tangu okoka huna Mungu. Leo hii unatuambia huyu ndiye Mungu, pasa huyu ndiye Mungu nilikuwa natafuta maishani mwangu, sijaiona Mungu kama huyu. Sure.
Maisha yako yote haujaiona Mungu kama huyu.
Aliyekuumba nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo hii hakika maisha yangu yote sijaiona Mungu kama huyu.
Apostle, Bwana, tutakuweka wapi hiyo siku? Hiyo siku ni upige hapa magoti tukuombee toba.
Maana haujaiokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ukisema maisha yangu yote kwa sababu ameingia mwenye dhahabu, mwenye uwezo, yule ambaye anajua kukaribisha. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa leo, sisi ambao kanisa la leo, Roho wa Bwana atuambia, kumbuka ni wapi ulikoangukia. Mwanzo ulikuwa mtu mwenye upendo, ulikuwa mtu mwenye kufariji mwenzako, ulikuwa mtu mwenye kukaribisha wageni, ungetembelea dada mwenzako. Lakini leo hii kwa sababu dada fulani alikuja,
huyo mwingine ukitaka kuja, ukitaka tutaendelea tu. Waimbaji tumeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji tumeongezeka. Ukitaka ukuje, ukitaka Sasa huyu amekuja ni wa nani na iliyeenda ni wa nani? Leo hii mnasema Mungu ataleta wake. Mungu ataleta nini? Watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yule aliyekuwa hapa huo wakati alikuwa Mungu, si ndio? Haleluya. Wakati ameenda ni wa shetani, si ndio? Huyu mwenye amekuja ni wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu shetani, Mungu shetani kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni hii, lakini Mungu leo amekuja, huyo ni Mungu. Huyo ameenda, huyo ni wa shetani huyo. Huyo ni wa shetani huyo, huyo ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kesho tunawakuta kule nje wanatwanga injili kuliko wewe mwenye ulibaki hapo. Wanatwanga injili. Kumbe walipokuwa hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, hawakuona upendo ndani mwetu. Mungu akamwambia kila ambacho nimeweka ndani mwako, mahali hapa bila huu upendo hautastahimili. Inuka kwa miguu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tumeambiwa kuhusu upendo. Upendo sio kusema ninakupenda tu. Upendo ni vitendo.
Haleluya.
Wewe ambao umesema umetengwa, Bwana Yesu asifiwe sana, ni kipi kilichosababisha ukatengwa? Mlikuwa 10, leo hii umebaki peke yako, wale 9 wanaendelea.
Unataka kuniambia kwa wale 9 wote ni wabaya, wewe ndio mwema? Wale 9 wote ni wabaya, wewe ndio mwema tu, wewe ndio mwema. Na katika huo wema wako, ikiwa wale 9 ni wabaya, mbona huo wema wako usibadilishe wale 9 wakawa mwema kama wewe? Na kama hauwezi fanya hivyo, jirudie leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauwezi fanya hivyo, wakuwa wema kama wewe, ni wewe ujirudie leo. Tuambie Mungu tunarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari kutuokoa, yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutubadilisha, na yuko tayari kutujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli 37, yuko tayari kuregesha kila aina chochote ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikumbuka ni wapi tulikaangukia. Haleluya. Tukikumbuka ni lipi ambalo tuliacha tulilokuwa tunatenda,
njia gani ambayo tulipitia, leo hii hatupiti ile njia. Ni jambo gani ambalo tulikuwa tunatenda, leo hii hatulitendi. Tunapokumbuka kweli jana mkusanyiko ama ibada ambayo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunafanya kwa njia kama hii, na hakika Mungu alikuwa anaonekana, lakini leo hii chochote ambacho kinafanyika
hakina utukufu. Mbona Mungu aache mwanadamu, mwanadamu ndiye kuacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono zako juu. Nataka kuambia Bwana jambo moja kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya chochote ama kila neno limenena tangia asubuhi. Mwambie Bwana.